Hali gani? Natumai hamjambo, na kama ni hivyo tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Fatma Almas Nyangaza.
Karibuni.
Nimekuta utaratibu, nimeandikisha, nimeenda nimechukua hela zangu, nasubiri awamu ya pili tena itangazwe nikamalizie.
Ahueni yapatikana, wateja wa benki tano zilizofutiwa leseni waanza kulipwa.
Video inayoonyesha wingi wa Watanzania wanaofanya kazi Oman yatolewa ufafanuzi.
Na washtakiwa 44, Jamhuri imeonyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri lao.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Morogoro ya waachia huru wafuasi 44 wa Chadema. Na wateja wa benki tano zilizofungwa na Benki Kuu ya Tanzania BoT kutokana na benki hizo kufilisika wameanza kulipwa fidia ya kiasi kisichozidi shilingi milioni 1.500,000, lakini baadhi yao wanadai kutoridhishwa na utaratibu wa benki kutoa kiasi hicho kidogo, huku wale waliohifadhi amana ya kiwango kikubwa katika benki hizo wakihoji watalipwa lini kiasi chote cha fedha zao. Wateja hao wameelezea hayo leo walipozungumza na Azam News jijini Dar es Salaam, mkoani Arusha, Njombe na Kagera, ambako ndiko benki hizo tano zilifungwa tarehe 4 mwezi Januari mwaka huu. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Januari 4 mwaka 2018, Benki Kuu ya Tanzania iliamua kuzifungia benki tano hapa nchini kutokana na kukosa mitaji na ikaipa mamlaka Bodi ya Bima ya Amana kuzifilisi benki hizi. Machi 28 hivi leo, Bodi ya Bima ya Amana imeanza kutoa fidia ya kiasi cha shilingi milioni 1.5 kwa kila mteja ambaye aliwekeza fedha zake katika benki hizo tano. Na kwa mkoa huu wa Dar es Salaam hapa leo tumetembelea benki mbili, moja ya Covenant na nyingine ni ya Efata, kati ya hizo tano ambazo zimefungiwa na Benki Kuu. Na zoezi katika benki ya Covenant ilianza asubuhi mapema kuanza kuwapatia wateja wao fedha hizi ambazo zimetolewa na Bodi ya Bima ya Amana. Kwa upande wa benki ya Efata bado hali si shwari kwa sababu mpaka mida hii ya saa 6 zoezi hili halijaanza. Tumezungumza na mmoja wa wawakilishi kutoka Bodi ya Bima ya Amana, anaeleza kwa nini zoezi hili mpaka sasa halijaanza.
Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu wa kuleta hela hapa kutokea benki ya Posta. Kwa sasa hivi hela zimeshakuwa tayari. Lakini vile vile mwanzoni wateja walikuwa wengi sana. Kwa mawasiliano na jeshi la polisi yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo gari iliyokwenda kuchukua mapolisi limechelewa kurudi. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kufungua gate kwamba tunaweza tukatokea tatizo, na hizi ni hela za serikali. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi hatujaanza kulipa, lakini tuko tayari kuanza kulipa mara tu ulinzi utakapokuwa umeimarishwa hapa, mara moja tutaanza kulipa.
Upendo Mwankio ni mmoja kati ya wateja wa iliyokuwa benki ya wanawake ya Covenant, anaweka bayana juu ya hofu yao kwenye benki nyingine.
Kiukweli hatuna ile imani tena kama ambavyo tulikuwa tunaamini mwanzo, kwa sababu wanasema hata watu kwamba ukishang'atwa na nyoka ukiona tu jani lazima usituke. Lakini tunafanya nini dadangu? Hatuna namna. Imebidi tu tuanze kuweka tena huko huko benki, japo ni benki ambayo sasa tumeshauriwa na watu kwamba kidogo iko safe, tukaamua kuwekeza huko.
Mkoani Arusha, mamia ya wateja wa Meru Community Bank iliyo eneo la Leganga nje kidogo ya jiji la Arusha wameshuhudiwa wakiwa kwenye foleni nje ya benki hiyo wakisubiri hatima ya kurejeshewa amana zao, lakini baadhi yao wamelalamikia kasi ndogo ya uandikishaji kabla ya zoezi la urejeshwaji wa amana zao, na wamefika katika benki hiyo kuanzia majira saa 12 asubuhi.
Sema kufungwa kwa benki hii kwa kweli imetuathiri sana. Kama mimi kipindi hicho mtoto wangu alikuwa anaenda shule, nilikuwa sijamtolea ada. Kwa hiyo iliniathiri sana namna gani jinsi ya kupata hiyo ada ya kumpeleka mtoto shule. Kwa hiyo alichelewa shule.
Na sasa hivi tumeingia hapo, jibu alilotoa kwamba tukaweke tu vitambulisho, tukatafute kopi za vitambulisho na huduma ipo na hela zetu zipo, kwa hiyo tutazipata tu kwa muda unaostahili.
Nao wateja wa benki ya wananchi mkoani Njombe, Njokoba, wameonyesha furaha yao mara tu baada ya kupatiwa fedha zao katika awamu ya kwanza ya utaratibu uliowekwa na benki hiyo.
Fika nimekuta utaratibu, nimeandikisha, nimeenda nimechukua hela zangu, nasubiri awamu ya pili tena itangazwe nikamalizie.
Kwa hiyo binafsi nimejisikia vizuri sana kwa sababu hela yangu tayari nimeshapewa na ninayo mfukoni tayari.
Hali haikuwa tofauti huko Bukoba mkoani Kagera, ambapo wateja wa benki ya wakulima mkoani humo KFCB nao wamejitokeza ili kupata malipo ya amana zao walizohifadhi kwenye benki hiyo iliyofungwa kwa kutokuwa na mtaji unaokidhi viwango stahiki.
Lakini inapofungiwa ghafla inakuwa imeathiri uchumi wetu kwa kiasi fulani, inapunguza maumivu, lakini si malengo yetu, kwa sababu mfano ulikuwa na milioni 5, ulikuwa na milioni 6 au 10, umepewa milioni 1.5. Kwa ujumla inakuwa ikusaidia kwa kiasi kikubwa, labda utakwenda kulipia madeni ambayo tayari ulikuwa umekopa na yenyewe itakuwa imetosha.
Januari 4 mwaka huu, aliyekuwa gavana Benki Kuu ya Tanzania BoT Profesa Benno Ndulu alitangaza kuzifungia benki hizo tano na kuzifutia leseni, ikiwa ni pamoja na kuziweka chini ya mfilisi kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya mtaji kuwa na shilingi bilioni 2. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali kupitia mamlaka ya mapato nchini TRA imeanza kupokea maoni juu ya uundwaji wa mfumo wa pamoja wa taarifa wa kielektroniki wa kurahisisha uendeshaji wa biashara hapa nchini. Utekelezaji wa mfuko huo wa pamoja wa kielektroniki umelenga kupunguza shehena ya mizigo bandarini, kwenye viwanja vya ndege na mipakani, ukiwa umegawanyika katika usimamizi wa mapato, uwezeshaji wa usafiri na uchukuzi, utekelezaji wa sera na biashara, usimamizi wa afya, usalama wa umma, usalama wa uchumi pamoja na ugawaji. Esther Malisa anaarifu zaidi.
Mfumo huo ujulikanao kama Electronic Single Window utawawezesha wafanyabiashara kutumia mfumo mmoja kufanya kazi, jambo ambalo hapo awali halikuwepo. Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere anakutana na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi kujadili mfumo huo ambao wanaona uwepo wake utasaidia kutatua changamoto za kufanya biashara hapa nchini.
Haiwezi kuwa nchi ya viwanda kama hatutarahisisha ufanyaji biashara katika nchi na kuweka mazingira mazuri kama hivi ambavyo tunavyoenda kufanya, kuwa na mfumo wa pamoja. Tegemea kwamba leo nyie ambao mko hapa mtatumia nafasi hii kutoa mapendekezo ili tuhakikishe kwamba huu mfumo unatekelezwa kwa ufanisi. Tusije tukatoka hapa tunaenda kwenye ofisi zetu, kesho mfumo unaanza kufanya kazi, tunasema mimi hapa sikushiriki.
Mfumo huo umeungwa mkono na wadau wa sekta ya biashara, ingawa hata hivyo wanapendekeza baadhi ya sheria zinazowanyima fursa zirekebishwe.
Kuna sheria zetu mbalimbali inabidi tuziweke vizuri kwa sababu ili ziweze ku accommodate huu mfumo.
Sasa zile taratibu, ile mifumo ya ndani ya taasisi husika kuweza kufanya kazi pamoja na mfumo, ndo bado kuna challenges hapo.
Tunafanya udhibiti, kwa maana tungekuwa tunapenda tu track makonteina kutoka anapokuja ili kuweza kuyablock pale ambapo tunabaini kwamba pale ambapo tuna mashaka au tuna taarifa kwamba labda container hilo lina bidhaa bandia bado haujakuwa captured vizuri.
Wadau walioshiriki katika kutoa maoni kuhusu kuanzishwa kwa mfumo huo wa pamoja wa taarifa wa kielektroniki ni pamoja na Kituo cha Uwekezaji nchini TIC, Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Shirika la Viwango nchini TBS na ofisi za bima. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Hivi majuzi katika mitandao ya kijamii kulikuwa na kipande cha video kikielezea kuwa raia wa Tanzania waishio Oman wamekusanyika katika ofisi ya ubalozi wakichagiza warejeshwe nyumbani kutokana na mateso na adhabu kali wanazofanyiwa kutoka kwa mabosi wao. Wizara ya Mambo ya Nje ilitolea ufafanuzi swala hilo kwamba kulikuwa na mkutano ulioitishwa na ubalozi, ila waliokusudiwa walikuwa kuhudhuria mkutano huo walikuwa ni 300, lakini waliokwenda ni 1000, na ndipo mkutano huo ukaahirishwa kutokana na wingi wa watu. Mapema leo nilizungumza kwa njia ya simu na balozi wa Tanzania nchini Oman, Abdallah Kilima, na kwanza nilitaka kufahamu juu ya mkutano huo.
Ni kukutana na Watanzania ili Kuwapa taarifa mbalimbali za kutoka serikalini kwenda kwao, lakini pia kuwasikiliza wao wanaishi ughaibuni ambako sio nyumbani, kwa wanaweza kuwa wanapambana na changamoto za hapa na pale, kuwapokea changamoto zao lakini na kuzifanyia kazi. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa,
Kwa nini walikuja watu 1000 badala ya 300 ambao mlikusudia?
kwa sababu tangazo hili tulivyotoa kuitisha mkutano, tulitoa maelekezo kwamba kwa Watanzania wote ambao kuna mkutano huo, lakini wangependa ambao wangependa kuhudhuria huo mkutano waliombwa kujiorodhesha kwamba bwana, mimi fulani fulani napatikana pahala fulani, kwa hiyo nitahudhuria mkutano. Lengo la kuweka tahadhari hiyo ilikuwa ni kuwawezesha ubalozi kupata takwimu sahihi za kujua ni wangapi watakuja ili waweze kufanya maandalizi husika.
Sasa tuje katika swala hili ambalo linatamkwa tamkwa hivi la kwamba kuna Watanzania wanaonyanyaswa huko na kupata mateso na adhabu kutoka kwa mabosi wao. Tatizo hili kubwa kiasi gani?
Serikali kupitia ubalozi wake inao utaratibu maalum kwa wanaokuja kufanya kazi ya Omani kuufuata, na wengi ambao wamefuata utaratibu huo wamekuwa matatizo yao au changamoto zao zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tatizo kubwa kuna watu wanakuja, lakini hakuna utaratibu maalum wa kuwezesha hawa watu kuja nchini Omani.
Nilikuwa nataka kujua mpaka hivi sasa ubalozi wetu huko Oman wa Tanzania umekushapokea malalamiko mangapi ya kunyanyaswa kwa wafanyakazi wa ndani huko,
Ndio tunapokea malalamiko kati ya 3 mpaka 5 kwa wiki.
na mnawasaidiaje Watanzania hao?
Hatua tunazofanya, kwa sababu haya ni malalamiko na huu ni upande mmoja, ili uweze kufanya maamuzi sahihi inabidi usikilize na upande wa pili. Kwa hiyo tunachukua hatua ya kumpigia simu bosi mhusika, anakuja na yeye anaelezea upande wake wa lile shauri, then tunaamua na kuona kwamba je, lile swala ambalo limezungumzwa kweli ni malalamiko ya kweli ya msingi yapo au ni tafsiri yake tu ya mtu ambavyo anatafsiri mambo. Kinachowavutia ni kama nilivyosema, ni fursa, kwamba hizi fursa zipo na wenzetu wengi wanazichangamkia. Lakini wito wangu, pamoja na kwamba fursa zipo, basi waje ndani ya utaratibu ambao serikali imeuweka ili uweze kuepuka matatizo.
Bado mpo nasi hapa Azam tu katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles Hilary na mwenzangu Fatma Almasi Nyangasa. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Uhamiaji yabainisha uchache wa vitambulisho vya taifa kukwamisha upatikanaji hati mpya. Serikali yaridhia wawekezaji kutoka China kuwekeza kwenye viwanda vya dawa.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Idara ya uhamiaji imesema bado kuna changamoto ya vitambulisho vya taifa kuweza kufanikisha kwa haraka na ufanisi zoezi la kutolewa kwa hati mpya za kusafiria za kielektroniki, ingawa kwa sasa takriban Watanzania 6,300 wamekwishapatiwa hati hizo katika kipindi cha miezi miwili. Msemaji wa uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda amesema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Tema Luge Kasuga, ambapo pia amegusia suala la baadhi ya watumishi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU kuondolewa nchini kutokana na kutokidhi vigezo na vibali vya kuwepo hapa nchini.
Idara ya uhamiaji imeweza kutoa jumla ya pasipoti mpya 6,300 kwa Watanzania ambao wamekidhi vigezo kwa mujibu wa sheria hii ya pasipoti sura ya 42 ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2004. Kati ya hizi pasipoti 6,300, pasipoti za kawaida kwa maana zile ordinary passport ni 6,109.
Lakini pasipoti za kidiplomasia 163 na pasipoti za kiutumishi ama service passport 24.
Mnahisi changamoto kubwa ambayo mnakumbana nayo kwenye utolewaji wa pasipoti hizi iko wapi?
Changamoto tunayokumbana nayo ni ya wananchi wengi kutokuwa na vitambulisho vya taifa, lakini hata hivyo tumeweza kuwaelimisha zaidi ili waweze kuwasiliana na mamlaka ya vitambulisho vya taifa ambao wao tunafanya nao kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanapata vitambulisho vya taifa na baadaye kuja idara ya uhamiaji iweze kuweza kuwapatia pasipoti za.
Taarifa za chuo cha Kampala ambazo mliwashikilia watumishi wake mpaka sasa mmefikia wapi?
Idara ya uhamiaji iliweza kufika katika chuo hicho cha Kampala International University na kuweza kukamata jumla ya watuhumiwa 41 wa makosa ya mbalimbali ya kiuhamiaji. Lakini baada ya idara ya uhamiaji kukaa chini na kuweza kuchuja, basi wageni 16 walionekana kwamba hawa hawakuwa na hatia mara baada ya kuweza kuleta vibali vyao na kuweza kuhakikiwa na idara ya uhamiaji na kujiridhisha kwamba hawa basi hawa na kwa wewe waliweza kuachiwa huru. Kati ya hao wageni 14 walikuwa ni raia kutoka Uganda, lakini kulikuwa na raia mmoja kutoka Nigeria na mmoja kutoka Congo DRC. Kwa hiyo hawa ikifanya jumla ya watu 16 ambao waliweza kuachiliwa huru. Lakini kuna wale watu wageni 11 ambao idara iliona kwamba hawa wana makosa mbalimbali ya kiuhamiaji. Kwa hiyo ilichukua maamuzi kwamba ya kuweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo hawa kulikuwa na raia 8 kutoka Uganda, lakini watatu kutoka nchi ya Kenya. Lakini kulikuwa na kundi lingine ikiwa na wageni jumla watu 9. Hawa iliamriwa sasa baada ya kuonekana kwamba si vema kuendelea kuishi nchini kwa sababu tayari vibali vyao vilikuwa vimeshakwisha. Kwa hiyo iliamuliwa kwamba waweze kuondoka nchini. Kwa hiyo hawa walipewa hati ya kuweza kuondoka nchini kwa maana order of departure, kuweza kuondoka. Na hapa kulikuwa na raia 6 kutoka Uganda pamoja na raia kutoka Nigeria watatu.
Hali kadhalika tungependa kufahamu kuhusiana na hali ya wahamiaji au raia wa kigeni nchini wanaoingia na kutoka ikoje?
Januari hadi Februari kipindi hiki idara ya uhamiaji imeweza kufanikiwa kuweza kuwakamata wahamiaji haramu 2260 na imeweza kuweza kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuweza kuwaondosha nchini ambapo jumla ya wahamiaji au haramu 1171 waliweza kuondolewa hapa nchini, lakini wapo ambao wamefikishwa katika vyombo vya sheria.
Ni msemaji wa uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda alipozungumza na Temaluge Kasuga. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imewaachia huru watuhumiwa 44 kati ya 57 baada ya upande wa jamhuri kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka yanayowakabili na hivyo walipeleka maombi ya kufutiwa mashtaka yanayowakabili. Kesi hiyo namba 296 inayowakabili pia wabunge wawili wa Chadema Peter Lijualikali na Susan Kiwanga pamoja na wafuasi wengine 11 wa chama hicho itaendelea kusikilizwa kwa watuhumiwa hao wanaokabiliwa na makosa 8 ikiwemo la uharibifu wa mali za serikali. Robert Mayungu amefika mahakamani hapo.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imeridhia ombi la Jamhuri la kuachia huru watuhumiwa 44 kati ya watuhumiwa 57 wa makosa 8 ikiwemo la uharibifu wa mali wanayodaiwa kuyafanya mwaka jana kipindi cha uchaguzi wa madiwani wilayani Malinyi.
Na katika shauri hili lilikuwa na washtakiwa 57 na washtakiwa 44. Jamhuri imeonyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri lao, kwa hiyo wameachiwa huru na mahakama. Miongoni mwa walioachiwa ni madiwani akiwepo Haji Kidinga, lakini waheshimiwa wabunge wawili, Mheshimiwa Mama Kiwanga na Mheshimiwa Lijualikali, Jamhuri imeona bado ina ushahidi madhubuti kuendelea nao, na sisi tunajipanga kuendelea kupambana dhidi ya ushahidi huo dhidi ya waheshimiwa wabunge hawa wawili.
Nimezungumza na baadhi ya walioachiwa huru ambao wanaelezea hisia zao kuhusiana na uamuzi wa mahakama.
Naishukuru tu mahakama kwa uchunguzi wao walivyokuwa wameangalia jinsi gani wakatuona kwamba sisi watu 44 labda hatuna hatia hiyo.
Na hatuelewe kwamba wenzetu 13 waliobaki watawafikiriaje, hatujui.
Nimshukuru Mungu kwa namna kipekee sana kwamba katika wale washtakiwa 57 nimekuwa miongoni katika wale 44 waliofutiwa mashtaka. Lakini kwangu hili ni funzo.
Kesi hii ya jinai itaendelea kusikilizwa tarehe 24 mwezi wa 4 ambapo watuhumiwa 13 waliobaki wataendelea na kesi hii. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Na tusalie kwenye taarifa kutoka mahakamani ambapo hapa jijini Dar es Salaam mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inatarajia kuanza kusikiliza rasmi kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando kuanzia tarehe 24 hadi 25 Aprili mwaka huu. Tido Mhando anakabiliwa na mashtaka matano ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 800. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi ya kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa ushahidi wa upande wa mashtaka. Mwendesha mashtaka huyo amesema awali kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa na hakimu mkazi Victoria Nongwa, ila kwa sasa imepangwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, ambapo wataanza kusikiliza mashahidi wawili Aprili 24 ya mwaka huu. Nje kidogo ya mahakama, Azam News imezungumza na wakili wa upande wa utetezi Ramadhani Maleta ambaye amefafanua kilichojiri mahakamani.
Kozi leo haikuendelea kitu kwa sababu kuna mabadiliko ya hakimu. Hii kesi kabla ya hapo ilikuwa kwa Mheshimiwa Nongwa ambaye sasa hivi amehamishwa, amepangiwa majukumu mengine. Kwa hiyo imehamishwa kwa hakimu mpya kwa kuisikiliza ambaye ni Mheshimiwa Shahidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo leo kwake ilikuwa inakwenda kama ni kesi mpya. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichofanya kuahirishwa pia ni hiyo mabadiliko ya mahakimu. Kwa sababu wakati mwingine kesi inapobadilika hakimu pia anaye take over anahitaji angalau muda wa kuweza kupitia na vitu kama hivyo.
Kesi hiyo ya mkurugenzi wa zamani wa TBC Tido Mhando imeahirishwa hadi Aprili 24 ya mwaka huu. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeamuru mmiliki wa kampuni ya kufua umeme IPTL Abinda Set anayekabiliwa na tuhuma za mashtaka 12 ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 300 akatibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya mshtakiwa huyo kulalamikia juu ya kuzorota kwa afya yake. Mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni mfanyabiashara James Rugemalira ambaye ameendelea kusalia rumande, ambapo mwendesha mashtaka wa TAKUKURU amemweleza hakimu mkazi Huruma Shaidi ya kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kudai kuwa wanafuatilia vielelezo vya upelelezi nje ya nchi na kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 11 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali ya Tanzania imeridhia uwekezaji utakaotekelezwa na serikali ya China katika maeneo matano ya kibiashara ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha dawa na vifaa tiba nchini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Elisante Ole Gabriel amebainisha hayo jijini Dar es Salaam alipozungumza na wafanyakazi hao na kueleza kuwa mazungumzo hayo yanafuatia mkutano ambao ulifanyika China mwezi Februari mwaka jana kwa ajili ya kujadili uchumi wa viwanda. Rahabu Fred anatufahamisha zaidi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinatarajia kukua kwa uchumi wa viwanda, ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji amesema watahakikisha wanashirikiana na nchi mbalimbali ili kuweza kufikia uchumi huo ifikapo mwaka 2020. Kwa mujibu wa katibu mkuu huyo, wafanyabiashara hao wa China wameridhishwa na mazingira ya uwekezaji hapa nchini, hivyo wataanza katika maeneo matano yaliyoridhiwa na serikali, huku wakiendelea kusubiri mengine walioyapendekeza.
Viwanda vya madawa na vifaa tiba tunaona kwamba yana umuhimu wake. Sasa uzuri na niko na DG wa EPZA ni kwamba katika special economic zones ambazo tunazitenga, maeneo ya viwanda vya madawa pia yapo. Kwa hiyo tumewaambia wenzetu tatizo la ardhi halitakuwepo na kwamba watajenga wapi, na kwenye hizi special economic zone tunafanya pia jitihada za kuhakikisha kwamba miundo mbinu wezeshi na miundo mbinu saidizi zinakuwepo ili mwekezaji aweze kupata urahisi wa kuwekeza.
Rais wa kamati ya taasisi ya maendeleo ya ushirikiano wa kiuchumi China amesema kuwa wataendelea kushirikiana na Tanzania katika uwekezaji wa viwanda vya bidhaa mbalimbali kutokana na fursa walizozishuhudia hapa nchini.
在农产品深加工、种植和酒类的加工这些方面，我们也 具备了完 全非 常这 个
Ni wakati muhimu wa kuwekeza katika sekta ya viwanda vya dawa hapa Tanzania, ambavyo vitakuwa na uwezo wa kuzalisha pia vifaa tiba.
高端的 技术。在医疗方面，我觉得从医 药的 制 造，这 个从医疗设备的这 个供应或者是设厂进行加工，在坦桑尼亚现在也是恰逢其时。
Lakini pia tuna teknolojia juu ya sekta ya kilimo. Hivyo naamini mazungumzo haya yatazaa matunda.
Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuwa na tija kwa uwekezaji wa wafanyabiashara wa China hapa nchini, ikiwa ni moja ya njia ya kuinua uchumi, lakini pia kufikia uchumi wa viwanda.
Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umewakutanisha wanawake kujadili namna ya kuifikia Tanzania ya viwanda, ambapo wameiona ni vyema swala hilo lianzie katika mitaala shuleni, ambapo wanafunzi watafundishwa kuhusu upatikanaji wa viwanja na uwekezaji. Hata hivyo, mtandao huo umesema moja ya changamoto za awali uliobaini ni wanawake wengi kuwa nyuma katika sera ya Tanzania ya viwanda.
Sasa hapo ni Wizara ya Elimu, lakini Wizara ya Elimu ina taasisi nyingi. Kuna taasisi ya kukuza mitaala. Sasa hiyo tunasema ni mpango wa muda mrefu ambao utamtayarisha mtoto wa Kitanzania aweze kulenga katika kuingia katika viwanda vya kati. Kwa hiyo ina maana kwamba mitaala iangaliwe, tuangalie ni masomo gani, msisitizo huo katika masomo gani.
Tunaongelea mwanamke ana kitu tunaita time poverty, yani mama na umaskini wa muda, kwa sababu lazima kama anaenda kuchota maji kilomita nyingi. Tumeona sasa hivi 49% tu ya kaya za vijijini ndio zina maji safi na salama. It means wengine wakina mama lazima waende kilomita nyingi kutafuta maji, lazima akatafute kuni. Sasa hivi tunaongelea kutunza mazingira, kwa tungeleta energy pale kwenye kaya. Sasa hivi tunaongea gesi, mwanamke akawa na energy pale nyumbani, mwanamke akawa na maji pale nyumbani, kwenye vituo vya kutolea huduma kukawa na watumishi wa kutosha, mwanamke asifoleni asubuhi mpaka jioni, atakuwa na muda sasa.
Kuangalia kwamba tunavyozungumzia uchumi na Tanzania ya viwanda, kuangalia katika mipango yote, katika hizo sera, masuala ya kijinsia yameingizwaje na yanatekelezeka vipi. Nafikiri huu ni wajibu wao mkuu na wanatakiwa kweli walifanye hilo. Sasa kwenye huu mjadala wa leo, tutakapowasilisha huo uchambuzi wetu, wadau mbalimbali, wataalam ambao tumewaalika wakiwemo baadhi kutoka serikalini, tutaangalia na tutaweza kuweka mikakati ya namna gani sasa masuala ya kijinsia yaweze kutekelezeka katika hizo sera.
Makala ya Shambani inakupa somo la ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Na ngariba maarufu wilayani Serengeti amua kustaafu shughuli hizo.
Na bado angali nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Abbas Nyangasa, niko na Charles Hilary, na sasa ni wasaa wa makala ya Shambani na Jamal Hashim.
Katika miaka hivi karibuni, ufugaji wa samaki katika mabwawa umehamasisha watu wengi kujiingiza kwenye biashara hiyo. Lakini sasa Sumaponiki chini ya Suma JKT wameanzisha mradi wa utengenezaji na usambazaji wa mifumo mipya ya ufugaji wa samaki. Teknolojia hii rahisi ya ufugaji wa samaki imekuwa mfumbuzi kutokana na kuweza kutumika nafasi ndogo hata mjini na kwa gharama nafuu. Kijiji cha Kiaraka, Mapinga, Bagamoyo, mkoa Pwani. Nyuma yangu ni teknolojia ya ufugaji wa samaki. Kutana na Mama Charity, mama aliyeamua kujikita katika sekta hii ya uvuvi ama ufugaji wa samaki kwa kutumia eneo lake dogo kwa kuzalisha samaki ili kuweza kujipatia mapato. Malengo yake makubwa ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa wa samaki kwa kutumia teknolojia hii ya kisasa.
Sistimu hii ni nzuri na nimeipenda. Nilihadithiwa na mume wangu, tukawa na interest ya kufuga samaki kwa sababu hata mimi pia napenda mambo ya kilimo na ufugaji wa samaki, pamoja na kwamba ni mfanyakazi. Nikaona ni nzuri, itanifaa nyumbani kwangu kupata samaki ambao na hakika nao. Na pia faida nyingine ambayo nimepata kutoka na hii system ni kwamba hata maji yanayotoka Kwenye taka kama samaki natumia kwa ajili ya kilimo. Kama mnavyoona hapa migomba yangu ilivyostawi, nafuga kwa kutumia kumwagilia maji ambayo yanatokana na taka ya samaki.
Faustina Kamama anaamini kabisa amejikomboa katika maisha ya umaskini kwa kutumia teknolojia hii, kwani sasa anatarajia kuanza ufugaji wa kibiashara.
Kwa hiyo system hii ni nzuri sana na inasaidia sana majumbani hata kwa biashara. Lakini kwa sasa hivi ninao system moja ambayo ni maalum sana kwa ajili tu ya matumizi ya familia kama chakula.
Sumaponic chini ya shirika la uzalishaji wa mali la Jeshi la Kujenga Taifa ndio wamemsaidia mama huyu kuweka mifumo hii, na wanaamini kuwa itawasaidia watu wengine kuingia katika ufugaji wa samaki.
Sasa tumekuja na teknolojia hii kuongeza wigo wa watu kuweza kufuga. Hata kama hana shamba kubwa na shamba hilo dogo afuge, hana chanzo kikubwa cha maji, maji hayo kidogo alionayo aweze kufuga. Tunafahamu sasa hivi idadi ya watu nchini kwetu imeongezeka, kwa hiyo pia mahitaji ya chakula bora pia yameongezeka, na of course watu pia wamekuwa na mwamko wa kufahamu ubora wa chakula wanachokula. Kwa hiyo samaki ni moja ya chakula bora sana ambacho kinahitajika sana. Kwa hiyo mfumo huu unasaidia watu kufuga samaki kirahisi ili wapate chakula bora hapo mezani kwao kwa ajili ya familia, lakini pia na kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao ya kila siku.
Mfumo ambao unatumia gharama ndogo sana, lakini faida yake ni kubwa, hasa kwa wenye malengo ya kutaka kuwa wafugaji wakubwa na wa kisasa.
Gharama ya mfumo huu ni shilingi milioni 3.5, 3.5 million. Katika hiyo unapata huduma ya seti nzima inayofanya kazi kama unavyoona. Inakuwa pia na backup system ya kuhifadhi umeme, ikiwa umekatika inaweza kusukuma hapa kwa muda wa masaa 12 au zaidi. Lakini unapata mbegu ya samaki ya kuanzia, chakula kilo 15 za kuanzia na vifaa vingine kama mzani wa kupima samaki wako pamoja na wavu wa kuvulia. Kwa Dar es Salaam na Pwani, hiyo ni pamoja na usafiri na gharama za kufunga.
Unadhani sasa ukitaka kuwa mfugaji katika maeneo ya mjini unaweza ukapata shida ama ukapata tabu kwa sababu eneo lako ni dogo? Ondoa shaka.
Raha sana. Alafu gharama si kubwa sana na hayo mahitaji unayoyapata.
Si kubwa sana
Oh, mimi mke wangu kaanza kulima mchicha kwenye ndani yani. Unajua sasa hivi wakati wa mvua huwezi kulima mchicha kwa sababu mvua haitaki maji mengi.
Haitaki maji mengi.
Kwa hiyo amelima mchicha kwenye visafeti hivi. Unakuja vizuri.
Pilipili umeacha?
Unaona damu, pilipili zinakufa mvua nyingi. Unaona damu ya mchicha
Unakula kiasi?
kila mara. Naam, ngariba mmoja Esther Boke katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara ameamua kuachana na shughuli za ukeketaji kwa kuchoma moto zana zake za kazi hiyo kufuatia uhamasishaji kutoka kwa wadau mbalimbali wa kuachana na vitendo hivyo vya ukeketaji kutokana na madhara yake. Augustine Mgendi anatufahamisha zaidi.
Mwaka 2018 ni mwaka wa ukeketaji katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mara, huku mashirika yanayopambana na vitendo hivyo na yakiongeza nguvu katika kuhakikisha vitendo hivyo havipati nafasi. Bi Esther Boke ni ngariba katika wilaya ya Serengeti ambaye kwa ridhaa yake ameamua kuachana na vitendo hivyo kwa kuchoma zana zake, na inaelezwa kuwa mwaka huu tayari alikuwa ni miongoni mwa ngariba ambao wameteuliwa katika sherehe za ukeketaji.
Nilikeketa mwaka 2016. Sasa huu mwaka wa 2018 nilikuwa nataka kukeketa. Sasa kwa ushauri wa Christina nimeona ngoja niaje nije kujiunga nanyi.
Shirika la Amref, kituo cha haki za binadamu na kituo cha nyumba salama ni miongoni mwa mashirika ambayo yameendelea kupambana katika kutokomeza ukeketaji katika wilaya hii ya Serengeti, ambapo zaidi ya wasichana 1000 wameokolewa mpaka sasa.
Na hapo alipo alikuwa ameshasimikwa tena kwa mwaka 2018 kukeketa kuanzia mwezi wa 6, na wazee wa mila walikuwa wameshampatia madawa yote ambayo tunaona hapa mchungaji ameweza kuyateketeza kwa moto.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba hatua hii tumeweza kuifikia siku ya leo, na tunaendelea na mapambano makubwa. Popote tunapopata watu kama hawa, tunawashauri na kuwaomba waendelee kuwa mabalozi wakubwa katika kupingana na swala zima la ukeketaji.
Upande wa sheria tunasema mtu kama huyu ambaye kiukweli alikuwa ni mkeketaji, anapoamua yeye mwenyewe kuacha, sawa, anakuwa amejiachia uhuru na anakuwa amekuwa salama.
Anthony Mayunga ni mmoja wa waandishi wa habari ambaye amekuwa akiandika habari mbalimbali za kupambana na vitendo hivyo katika wilaya hii ya Serengeti, na hapa anaeleza hali halisi ilivyo hivi sasa.
Kwa kweli hali ilikuwa mbaya kwa sababu kwa takwimu zinaonyesha watoto wengi sana walikuwa wanakeketwa na mamlaka zilikuwa kama zimesahau swala hili kama ni kosa la jinai. Takwimu kila mwaka zinaendelea kushuka na zinashuka kwa sababu serikali imezinduka ikishirikiana na wadau mbalimbali kukabiliana na hili swala. Kwa hiyo kikubwa hapa kinachotakiwa kutizamwa si kwa hawa kuacha ukeketaji, pia ni kuangalia njia mbadala namna ya kuwasaidia.
Mpaka sasa koo sita katika wilaya ya Serengeti kupitia wazee wa mila wamesaini makubaliano na serikali ya wilaya hii kuachana na vitendo hivyo. Augustine Mgendi, Azam News, Serengeti.
Watu wawili wanaodhaniwa kuwa wezi wamenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali katika mji wa Katoro wilayani Geita baada ya kukamatwa wakiiba pesa kwenye duka la huduma za fedha. Tukio hilo limetokea kwenye moja ya duka la huduma za fedha baada ya watu hao kuingia dukani humo wakijidai kuwa ni wateja na kisha wakamzubaisha mwenye duka, na ndipo mmoja wao akaingia na kuchukua fedha zote zilizosadikika kuwa ni shilingi milioni 3. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Baada ya watu hao kuchukua fedha hizo, mhudumu wa duka hilo alipogundua alipiga mayowe ya kuomba msaada, na ndipo baadhi ya wananchi walianza kuwakimbiza wezi hao, na mmoja alikimbilia kwenye duka la nguo, huku mwingine akikimbilia kwenye mji wa mtu hadi chumbani kujificha, wakihofia maisha yao.
Nimekaa baadaye nikaona mtu ameingia mle kibandani. Sasa nikasema huyu nani aliyoingia kibandani kuangalia? Kukuta ni mtu ameshasimama tayari keshachukua hela. Kuangalia hela, kuna hela zilikuwa sehemu tu hivi, yani juu juu na vocha, kuangalia vocha zipo na hizo hela hazipo.
Azam News imezungumza na wahalifu hao ambao wamekiri kujihusisha na uporaji wa fedha hizo.
Tulikuwa wawili, mimi na huyo nani James. Tukaingia tukachukua hela. Wenyewe wakaja huku kumziba huyo dada, mimi nikaingia nikachukua hela.
Ni shilingi ngapi mmechukua?
Nilikuwa sijazihesabu.
Kwa nini mlikuwa mnachukua?
Basi tu dadangu ni shida basi.
Sasa mimi baada ya kushindana bei na yule mwenye t-shirt ile ambayo mwenye duka, nikawa naondoka. Sasa ile naondoka, yule mwenzangu ambaye ameshikiwa kule dukani akadai huyu ni mwenzangu nilikuwa naye, ndio nikawa nimeshikwa na raia, na baada ya kunishika raia wakaanza kunisearch.
Wakisimulia tukio hilo, mmiliki wa duka la nguo na mwenye nyumba walikokimbilia wahalifu hao walionyesha kushangazwa na watu hao kuwaona wakiingia ndani bila ridhaa yao.
Wamechota wakaja wakajificha hapa kwa kiti kama wanunua viatu na nguo. Dada kuhamaki ameshaibiwa hela zake zote. Kufuatia jamaa yuko hapa. Kumuuliza akakataa. Lakini katika kumfuatilia na kumbana tukakuta hela zote, hatujajua idadi yake, ila ni zaidi ya milioni.
Kuelekea msimu wa sikukuu ya Pasaka, mji mdogo wa Katoro umekumbwa na wimbi la watu kutapeli na kupola fedha, kwani tukio hilo si la kwanza kutokea kwenye mji huo.
Waniomba niwawekee hela, nikaihesabu kamili. Baada ya hapo wakaja kama wateja wawili kwa ajili ya kununua kama bidhaa. Kipindi namhudumia mteja akawa amebadilisha zile hela. Mi bila kujua kuzihesabu mara ya pili nikawa nimeziweka hela, nakuja kuangalia ile hela ikawa imebaki iko nusu, kwa imebaki ikawa iko 168,000 kati ya 807,000.
Hata hivyo, jitihada za kumpata kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo kuzungumzia utapeli na upolaji wa mali unaoendelea kufanyika katika mji huo hazikuzaa matunda baada ya kuelezwa kuwa yupo nje kiofisi. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Ufugaji wa kasa katika kijiji cha Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, umesababisha kuimarika kwa shughuli za utalii ambapo wengi wamevutiwa kujionea shughuli hiyo. Ufugaji huo licha ya kuongeza mapato, lakini umeleta ajira kwa zaidi ya vijana 17 wanaotoa huduma mbalimbali katika kituo cha kuhifadhi kasa Mnarani Nungwi. Mtumwa Saidi ameandaa taarifa hii.
Kasa ni miongoni mwa viumbe walio katika hatari ya kutoweka katika uso wa dunia. Mnyama huyu anaweza kuishi zaidi ya miaka 100 hadi 120, umri ambao hata binadamu kama atajaliwa kuishi basi twaweza mwita kibuda. Kwa kawaida kasa hutaga mayai mara 6 hadi 7 katika umri wake kawaida, ingawa kufahamu wapi ametaga mayai yake inahitaji utaalamu wa hali ya juu, na mara nyingi hutaga kwenye maeneo ya fukwe za bahari ambazo hazina shughuli nyingi za binadamu. Shughuli ya kutafuta mayai ya kasa inaendelea baada ya kukosekana katika eneo hili. Safari ya kuelekea sehemu nyingine inaanza. Baada ya kupatikana mayai haya, huhifadhiwa katika mabeseni maalum kwa muda wa miezi 2 Yakisubiriwa jitotoe yenyewe. Kwa kasa wakubwa, chakula chao kikuu ni mwani ambao hupatikana baharini. Mwani huu ni tofauti na ule mwani wa kawaida ambao hutumika kama zao la biashara. Na kwa kasa wadogo hupendelea kula dagaa dogodogo maarufu tonge kwa tonge. Kama ilivyo kwa viumbe wengine, kasa nao hupatwa na ajali ya kujigonga katika miamba na hatari nyingine wawapo kwenye maji, hivyo na wao pia hupatiwa matibabu.
Lakini tambulike ngozi ya nje, yani gamba lake la nje ni kuna tunaita keratin protein ambaye yenyewe sasa na kucha mwanadamu na nywele, no life. Hata ukimgusa hahisi kwenye mgongo. Sasa kwa mazingira hayo, sehemu hii ya nje ni rahisi sana kupona kama akipata jeraha namna hiyo, ukifanya matibabu. Lakini itambulike kama vile ukikata kucha, baada ya muda inarudi kucha, na hiyo gamba lake ni hivyo hivyo.
Shughuli za uhifadhi wa kasa zilianza miaka 90 baada ya kuonekana wanyama hawa wanapotea kutokana na baadhi ya wavuvi kuwavua kwa ajili ya kitoweo. Lakini kwa sasa mwamko wa wananchi umeongezeka, jambo lililosaidia uhifadhi wa wanyama hawa kuongezeka pato la taifa kupitia sekta ya utalii.
High season tunaweza tukapokea wageni kama wa 60 mpaka 70 hivi kwa siku, na kwa wale watalii wa ndani pia tunapokea kama, inategemea pia kwa sababu siku ya Jumamosi na Jumapili tunapokea zaidi ya 200 300 kwa siku.
Yeah, I think this is a good project also for the tourists to come because they spend their money here and they see good things, and they spend their money for good reason, not just for anything, for good reason to help us to protect the animals.
Nafikiri sehemu hii ni nzuri kwa watalii kuja kwa sababu watatumia fedha zao kwa kuona vitu vizuri, na matumizi ya fedha hizo yatasaidia kuhifadhi wanyama hawa.
Hapa ni Nungwi Mnarani, eneo ambalo maarufu kwa ufugaji wa kasa. Eneo hili limeanza kufugwa kasa tangu mwaka 93, ambapo wageni kutoka mataifa mbalimbali kuja eneo hili kujionea kasa ni vitu gani wanapenda na ni namna gani wanaishi kama viumbe wengine. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Naam. Kasa anaishi miaka 120. Kobe ambao pia wamefanana na kasa wanaishi mpaka miaka 300. Naam, jana kibwagizo hakikuwepo, basi kelele kweli kweli, lakini niliwaomba radhi na najua hakuna alikufa kwa sababu ya kukosekana kwa kibwagizo jana. Mimi katika vitu ambavyo navipenda, moja ya vitu navipenda ni gwaride. Nadhani kwa sababu ni mtoto wa laini. Nikuchukue basi hadi katika gwaride hili dogo. Cha kuvutia zaidi ni kamanda wa gwaride lenyewe. Twende. Fatma, unaweza ile?
Si mazoezi.
Haya. Basi mimi ni mpenzi sana wa gwaride. Na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Nimekuta utaratibu, nimeandikisha, nimeenda nimechukua hela zangu, nasubiri awamu ya pili tena itangazwe nikamalizie.
Ahueni yapatikana, wateja wa benki tano zilizofutiwa leseni waanza kulipwa.
Video inayoonyesha wingi wa Watanzania wanaofanya kazi Oman yatolewa ufafanuzi.
Na washtakiwa 44, Jamhuri imeonyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri lao.
Mahakama ya hakimu mkazi wa Morogoro ya waachia huru wafuasi 44 wa Chadema.
Na mwili wa askari shujaa wa Ufaransa waagwa, Rais Macron asema wataendelea kudhibiti ugaidi.
Naam, nikiwa namuona Ahmed Abdallah mkishaingia kwa ajili ya mshike mshike, basi nasi ndio hivyo tuwafungasha fungasha. Tunakushukuru sana mlikuwa nasi. Ulikuwa nami Charles Hilary katika taarifa hii ya habari na mwenzangu.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangaza.
Siende mbali kwa ajili ya mshike mshike viwanjani. Asanteni sana.